Mungu wa kifo wa jangwani anavua barakoa yake na wafuasi wake wanafanya vivyo hivyo. Hata Farao mwenye mamlaka makubwa pole pole anaonyesha sura yake halisi. Chini ya barakoa hiyo ya heshima kuna uso wa kijana mdogo. Yeye ndiye chimbuko la ustaarabu wa binadamu na ameishi kwa makumi ya maelfu ya miaka. Lakini hakuna anayejua kwamba asili ya kweli ya Farao ni mnyama mwindaji kutoka anga za mbali. Ili kuukwepa kifo, alihamisha roho yake ndani ya miili ya wanadamu, akitumia kuendelea kuishi. Aligundua kwamba ingawa miili ya wanadamu ni dhaifu, inaweza kurekebishwa kwa urahisi kwa kutumia madini yake maalumu, jambo lililomwezesha kupata maisha ya milele. Hata hivyo, madini hayo hayapatikani duniani. Kwa hiyo Farao alifungua lango la nyota na kuwatuma watumwa kwenye sayari ya Abydos ili kuyachimba. Alijitangaza kuwa mungu wa jua na akaitawala dunia kwa ukatili mkubwa. Kadiri ustaarabu wa dunia ulivyokuwa ukiendelea kwa kasi, Wamisri waliokuwa wamekandamizwa kwa muda mrefu walianza kuandaa upinzani. Wakitumia fursa hiyo, waliharibu lango la nyota lililotumika kwa usafiri na kulizika chini kabisa ya ardhi, wakimzuia mungu huyo mwovu wa jua kurudi tena duniani. Hatimaye, wanadamu walipata uhuru wao. Iliaminika kwamba historia hiyo ingetoweka kadiri muda ulivyopita. Lakini mwaka 1928 wanaakiolojia waligundua kifuniko cha jiwe karibu na piramidi kilichokuwa kimechongwa maandishi ya kale ya kiheroglifi ya Misri. Chini yake kulikuwa na pete kubwa ya chuma. Timu ya uchimbaji ilitumia maelfu ya wafanyakazi kuiondoa ardhini. Ingawa hakuna aliyefahamu matumizi yake, ilikuwa wazi kwamba wanadamu wa kipindi hicho hawakuwa na teknolojia ya kutengeneza chuma cha aina hiyo. Wakati wanaakiolojia walipokuwa bado wamechanganyikiwa, wafanyakazi waligundua mabaki ya kiumbe mwenye kichwa cha mbwa chini ya pete hiyo. Mabaki hayo pamoja na hirizi ya dhahabu iliyopatikana eneo hilo na binti wa mwanaakiolojia mmoja, kwa wazi havikutoka katika enzi moja. Hata hivyo, vilionekana pamoja katika sehemu hiyo hiyo. Jambo hilo liliwaacha watu wote waliokuwepo hapo wakiwa hawana kabisa maelezo ya kueleza kilichokuwa kimetokea.